Naam, tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji St. Paul Online Media, usisahau kusubscribe kisha tuweze kuendelea. Leo tutapitia historia fupi ya Kanisa Katoliki la Bagamoyo, mlango wa imani katika Kanisa Katoliki. Wamisionari Bagamoyo waliingia mwaka 1868. Eneo walilopewa na Sultani Said Said bin Majid, sultani wa kwanza aliitwa Sultan Said Said, alihamisha makazi kutoka Oman kuja Zanzibar mwaka 1860. Kanisa la kwanza Katoliki Zanzibar lilijengwa Mkunazini mwaka 1860, ingawa baada ya kuona Ukristo haukupokelewa vizuri na kuenea sana, wakaomba eneo kwa Sultani Said Said bin Majid, wakapewa Bagamoyo. Walinunua ardhi. Wakati wanaingia walikuwa shirika la Roho Mtakatifu, yaani Holy Ghost Fathers. Waliingia, walitumia usafiri wa jahazi na walisimika msalaba wa kwanza katika bahari mwaka 1868, na mwanzilishi wa misheni hii ni Padre Anthony Hanak wa shirika la Roho Mtakatifu. Baada ya kusimika msalaba wa kwanza, ndiyo lango kuu la Ukristo ulipoingilia Bagamoyo, ndiyo mama wa makanisa yote kwa Tanzania bara. Jina la kanisa la Bagamoyo ni Parokia ya Moyo Safi wa Mama Bikira Maria, na lengo la kuingia wamisionari Bagamoyo baada ya kuupanda mti wa mbuyu kama vile jiwe la msingi mwaka 1868. Umri wa mti wa mbuyu na msalaba wa kwanza uliosimikwa juu ya bahari una miaka sawa mwaka 1868 hadi mwaka 2025, miaka 157 ya uinjilishaji. Na Bagamoyo ndiyo kanisa mama ya makanisa yote nchini Tanzania bara. Walipoingia walijenga kanisa la kwanza mwaka 1872. Baadaye walijenga nyumba ya mapadri Father's House mwaka 1873, na miaka mitatu baadaye walijenga nyumba ya masista mwaka 1876. Waliitwa hao masista wa Binti wa Maria. Nyumba ya mapadri baada ya kujengwa mwaka 1873, kwa bahati mbaya serikali imeitaifisha mwaka 1872 walipoijenga St. Peter's Seminary School. Lengo la kuu la kuingia wamisionari Bagamoyo yalikuwa ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, kupiga vita biashara ya watumwa, ambayo karne ya 18 Bagamoyo ilikuwa ni mji maarufu kwa biashara ya watumwa. Asili ya mji huu unatokana na bwaga moyo, maana ikiwa tua mzigo unaokuelemea unabwaga. Kwa wapagazi ilikuwa ni sehemu ya mapumziko na starehe. Endelea mpendwa mtazamaji. Namba mbili, wamisionari walileta elimu mwaka 1872 walijenga shule ya seminari ya Mtakatifu Petro, seminari ya kwanza iliyojengwa nchini Tanzania. Na namba tatu, tunaona wamisionari walileta neno la Mungu kueneza dini ya Kikristo, na Bagamoyo ndiyo chimbuko la Ukristo kwa Tanzania bara. Ya nne, wamisionari walijenga mahospitali, mojawapo mwaka 1876 walijenga hospitali zahanati ya Mtakatifu Elizabeti. Zahanati hiyo ipo mpaka leo. Kwa hiyo, kwa bahati mbaya Wajerumani wakati wanaitawala Tanganyika baada ya mkutano wa Berlin wa mwaka 1884 hadi 85, ilikuwa makao makuu ya Wajerumani. Tuna Old Stone Town. Ikulu ya kwanza ilijengwa Bagamoyo mwaka 1895 hadi 1897. Baada ya vita ya kwanza ya dunia, Mwingereza alipiga bomu ikaipiga kanisa la kwanza, mnara wa Dr. David Livingstone. Dr. David Livingstone alizaliwa mwaka 1813 na kufariki mwaka 1873 kwa homa ya malaria. Kundi la wamishionari wapelelezi John Henry Speke na Richard Burton walitumwa bandari ya Kaole kumtafuta Dr. David Livingstone. Hawakumwona, ila akatumwa mwingine Henry Morton Stanley ndiye aliyekutana na Dr. David Kigoma Ujiji huko mwaka 1871. Aliona Waafrika wengi. Mzungu mmoja alipomwambia "I presume, nadhani ni wewe." Henry Morton Stanley alitumwa na Queen Victoria akampa nyaraka kisha akazipeleka kwa Queen kule Uingereza. Kwa bahati mbaya Dr. Livingstone alisema anaendelea na uvumbuzi kisha akafariki mwaka 1873 kwa ule ugonjwa wa malaria. Wafanyabiashara New Carl Peters aliingia mkataba na Chifu Mangungo wa Msovero huko Morogoro. Kanisa la kwanza kujengwa lilianza kujengwa mwaka 1909. Foundation yake imekamilika mwaka 1916. Linatumika mpaka leo. Inaaminika kuwa kipo kinanda cha zamani, boksi la kuungamia yaani confession box, michoro mipya ambayo imechorwa mwaka 2018 kanisa liliposherehekea miaka 150 ya uinjilishaji nchini Tanzania. Basi mwaka 1868 hadi mwaka 2018 kanisa lilitimiza miaka 150 ya uinjilishaji. Mpaka leo mwaka 2025 ni miaka 157. Ndiyo kanisa kongwe na mama wa makanisa yote nchini Tanzania bara. Asante na usisahau kusubscribe. Ulikuwa nami Paulo Nyoni kutoka hapa St. Paul Media. Asante na Mungu akubariki. Endelea kuwa nasi.